Tusalie kaskazini mwa Kenya ambapo wakazi wa mji wa Garissa wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa kuzamisha makazi na kuharibu barabara na biashara huku ikilemaza shughuli za kibiashara mjini humo. Wakazi hao wanasema hali hiyo ilisababishwa na mifumo duni ya upitishaji maji taka katika mji huo. Aidha, wanatoa wito kwa halmashauri ya kushughulikia barabara za miji hapa nchini KURA kuchora upya barabara za mji huo ili kuzuia uharibifu mafuriko yanapotokea.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa Jumapili asubuhi katika maeneo kadhaa ya mji wa Garissa. Wakazi waliamshwa na vidimbwi vya maji katika nyumba zao kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika eneo hilo, baadhi yao wakijibidisha kuondoa maji kutoka vyumba vyao na kuokoa wanachoweza.
Aki nimebaki bila kitu. Serikali jameni, tusaidieni. Mtoto wangu nimebeba hapa, hata ameshikwa na homa, amepatwa na shida sababu ya maji. Nyumba kila kitu imeenda na maji.
Saa hii hata tuko na wasiwasi, hatujui tutaenda kulala wapi. Chakula hatuna, tumeshindwa vile tunaweza fanya.
Wengine wakilazimika kutembea kwenye maji chafu yaliyojaa kwenye makazi yao, huku barabara kuu zikiwa hazipitiki. Wakazi waliokumbwa na mahangaiko wanasikitika kutokana na kile walichosema ni kupuuzwa na idara husika, huku wakisema tatizo hilo linasababishwa na viwango duni vya ujenzi wa barabara za miji katika eneo hilo.
The project does not have roads, I mean drainage. It have no drainage system. As you can see, these are the tunnels which were meant to build the drainage system.
In any project we know very well, it must have an inlet and outlet. So you cannot just create or design a project which you don't know where it ends.
Wiki iliyopita, kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo alitoa wito kwa wakazi wanaoishi karibu na mto Tana kuhamia nyanda za juu na kukaa macho kufuatia tahadhari ya mafuriko. Katika miaka ya awali, mafuriko yalisababisha maafa, hasara ya mifugo na uharibifu mkubwa wa mali, huku sehemu zilizoathirika zaidi zikiwa ni pamoja na Windsor, Bula Sheikh, Bula Punda, Bula Iftin na mipango ya makazi karibu na mto. Tilio Marco, Darubini Wikendi.